Online TV.
Jeshi la polisi nchini limeendelea kusisitiza tuhuma zinazomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ni za kweli. Jeshi la polisi limejitokeza hadharani kwa mara nyingine kutolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa iliyotolewa tarehe 22 ya mwezi wa 7 2021 inayomhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kwamba anatuhumiwa kwa vitendo vya kigaidi na kufanya mauaji ya viongozi wa serikali. Sasa msingi hasa wa polisi kusisitiza haya ni pale ambapo walipotoa taarifa yao hiyo ya tarehe 22 mwezi wa 7, viongozi na makada wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walijitokeza hadharani kuonekana kukosoa taarifa hiyo ya jeshi la polisi, hasa pale ambapo walipoeleza kwamba ilikuwa imekosewa mwaka. Taarifa ile ilikuwa na makosa ya kiuandishi ya jeshi la polisi, ambapo ilionyesha kwamba polisi walitoa taarifa ile kwa umma tarehe 22 mwezi wa 7 2020. Sasa polisi waliona taarifa ile na wakajitokeza hadharani kueleza yafuatayo. Taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu usahihi wa tarehe. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi lingependa kutolea ufafanuzi kuhusiana na taarifa ya jana ya tarehe 22 mwezi wa 7 2021 inayomhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kushikiliwa kwa tuhuma za kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi na kufanya mauaji ya viongozi wa serikali baada ya kuonekana tarehe imeandikwa 22 mwezi wa 7 2020 kwamba mwaka sasa ndio ulikuwa umekosewa. Sasa makada wa Chadema walikuwa wanaitumia hiyo kama kueleza kwamba pengine polisi walikuwa wamekula njama ya kumshikilia tu Mbowe, lakini polisi sasa wanatoa ufafanuzi. Ufafanuzi ni kwamba hii imetokana na kosa la kimaandishi, typing error, kwani ilitakiwa isomeke tarehe 22 mwezi wa 7 2021. Pamoja na hayo, maudhui katika taarifa hiyo ni sahihi na imeeleza ukweli uliopo. Polisi wanasisitiza kwamba ni ukweli na ni sahihi, Mbowe naye anakabiliwa na njama za kufanya vitendo vya kigaidi na kufanya mauaji ya viongozi wa serikali. Taarifa hii imetolewa na David A. Misime. Huyu ni msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania, ndiko ambako ameituma taarifa hii. Jana makamu mwenyekiti wa Chadema Bara Tundu Lissu alihutubia taifa katika mitandao ya kijamii. Nadhani alitumia Zoom kuhutubia, na taarifa ile zimekuwa zikitrendi sana kile ambacho akikizungumza Tundu Lissu, na akatoa maazimio ya chama mara baada ya kikao cha dharura kilichokutana kwa ajili ya kujadili masuala mengine pamoja na haya ya mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kushikiliwa na polisi katika tuhuma hizo ambazo polisi wanazitaja. Sasa Lissu alizungumza maneno haya.
Polisi wametangaza kwamba sio tu kwamba wanamshikilia mwenyekiti Dar es Salaam, lakini vile vile wametangaza wanamshikilia kwa sababu gani. Kwa taarifa ambayo imetolewa jana na kwa vyombo vya habari na msemaji wa jeshi la polisi Kiri meiona, polisi wamedai kwamba wanamshikilia mwenyekiti kwa tuhuma za ugaidi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mwenyekiti Mbowe sio gaidi. Hajawahi kujishughulisha na vitendo vya kigaidi katika maisha yake yote. Hajawahi kujishirikisha na yote, kwa sababu amekuwa uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni mapema mwaka 2018. Mnafahamu kwamba mwenyekiti Mbowe na wenzake waliadhibiwa baada ya kupatikana hatia na mahakama ya hakimu tatu tarehe 21 ya mwezi uliopita, mwezi Juni, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitamka kwamba huko kutiwa hatiani kulikofanywa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ulikuwa kwa makosa, kwa sababu na kwa hiyo ikafuta hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi.
Kwa naposema kwamba mwenyekiti hajawahi kupatikana na hatia ya kosa lolote la jinai katika maisha yake yote, nina maana hiyo. Kwa mtu anayetaka kuuliza mbona alifungwa afahamu kwamba Mahakama Kuu imesema mwezi tu uliopita kwamba mwenye, na ni sehemu ya mlolongo mrefu wa makosa ya kubambika ya jinai ambayo mwenyekiti Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wameyafunguliwa katika vipindi mbalimbali na serikali ya CCM na jeshi lake la polisi kwa sababu tu ya kuwa viongozi na wanachama wa Chadema. Hilo nafikiri ni vizuri tukalielewa hivyo. Kwa nini mwenyekiti anashtakiwa sasa hivi?
Mchaga saa nyingine.
Kwa nini wanasema wanataka wamuunganishe na kesi ya ugaidi? Hii kesi ya ugaidi ni kesi ipi hiyo? Mwaka jana wakati wa uchaguzi kulikuwa na vita kubwa sana, kulikuwa na vita kubwa ambayo iliendeshwa mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, ambayo kwa kutumia vita hiyo biashara za mwenyekiti na baadaye baada ya Byakanwa kuondoka, vita hiyo hiyo iliendelezwa na yule ambaye sasa anashtakiwa kwa mauaji na ujambazi, yani mkuu wa wilaya Lengai Ole Sabaya. Na kesi yenyewe ipo katika mahakama, ni kesi ya kiuchumi by the way, nitawasomea muda si mrefu.
Na hii ndio ilikuwa taarifa rasmi ya jeshi la polisi ambayo imemuibua Tundu Lissu kuzungumza maneno hayo.
Ndugu wanahabari, leo jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi kuhusiana na kushikiliwa na polisi mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kutokana na kuwepo na upotoshaji mkubwa kuwa anashikiliwa kwa sababu ya kupanga na kuandaa kongamano la katiba mpya huko Mwanza. Freeman Mbowe alikuwa anafahamu fika kuwa ana tuhuma zinazomkabili na kwamba wakati wowote angehitajika polisi kwa hatua nyingine za kisheria mara tu uchunguzi dhidi yake utakapokamilika, hatua ambayo sasa imefikiwa. Kama ilivyokuwa kwa baadhi ya watu kucheza na nyakati na matukio, akaona ni vyema akimbilie Mwanza kwa kigezo cha kongamano la katiba mpya, ili akikamatwa umma uamini amekamatwa kwa sababu hiyo. Na kwa bahati mbaya taarifa zilizoenea ndani na nje ya Tanzania kwamba amekamatwa kwa sababu ya kongamano la katiba mpya. Ndugu wanahabari, napenda ifahamike sasa, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anashikiliwa na jeshi la polisi kutokana na tuhuma zinazomkabili na kula njama ya kufanya vitendo vya kigaidi ikiwepo kuua viongozi wa serikali, ambapo wenzake sita washafikishwa mahakamani kwa sababu uchunguzi dhidi yao ulikuwa ushakamilika. Hata hivyo, uchunguzi unaoendelea kule Mwanza kuhusiana na kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao. Amani. Ukibaini kuwa kuna sheria aliyovunja, hatutasita kumfikisha mahakamani pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanaoshikiliwa kule Mwanza. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutii sheria, kanuni, taratibu za nchi Kwa ajili ya kudumisha amani, upendo, mshikamano na utulivu wa nchi yetu. Kamwe tusikubali kurubuniwa na baadhi ya watu wanaocheza na nyakati na matukio ili kufanikisha ajenda zao wanazodhani hazifahamiki na wala hazitajulikana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.